Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala dhalimin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamul mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwa Allah innahu qad faza almuttaqun, haythu yaqulu jalla subhanahu wa subhana fi mukamihi tanzil ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim. Innal ladhina la yu'minuna biayati llahi la yahdiyahumullahu wa lahum adhabun alim. Waqala habibuna Murtadha sallallahu alayhi wasallam, ad-dinu nasiha. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa ar-rasulul habibun nabiyul karim, wa nahnu ala dhalika minash shahidin wa shakirin, walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair innaka ala kulli shay'in qadir. Wapenzi katika iman, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia sala na amani kiongozi wa daraja Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, hatuna budi siye kumshukuru Allah Mola ambaye kwamba kwa uwezo wake na kwa kudura zake tumepambaukiwa na linaenda jua kwamba limefika kati mpaka tunataka kuelekea siku ya pili, ila hali ya kwamba hatujatetereka kiimani, siye bado ni Waislamu na tuna imani. Na vile vile nimezituma swala na salamu kumpelekea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye, familia yake na masahaba zake na kila alomwandama. Ama baada ya hayo, nimeihusia nafsi yangu pamoja nanyi katika suala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani kwa kufanya hivyo ndo tutapata ama tutapambaukiwa ni kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na vile vile katika maisha haya tunayoishi ya kiulimwengu. Ama baada ya haya, ndugu zangu katika iman, maudhui yetu ya leo tutazungumzia namna gani Jibril alayhi salatu wassalam alivyoiona pepo na alipouona moto, na akapewa na yale maelezo na akaeleza namna yalivyo. Tutampata Jibril anavyoizungumzia pepo kwamba ametumwa ni Allah subhanahu wa ta'ala akaangalie. Lakini kabla ya hapo, napenda tupeane nasaha japo kwa uchache, na nasaha yetu tutaitoa mwanzo kabisa katika surati Nahli aya 104, pale ambapo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alisema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, innal ladhina la yu'minuna biayati llah, hakika ya wale ambao kwamba hawaamini dalili za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani mpaka leo hii bado wapo watu wanaoshaka na matendo ya Allah subhanahu wa ta'ala na utendikazi wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba yeye litakapotokea labda tendo fulani katika akili yake, labda atasema ni nature hii, ama pengine ni kwa bahati mbaya, ama ni kwa sababu alifeli kwa njia moja au nyingine kulitimiza lile jambo lake, bali ni kwamba si utendikazi wa Allah, na kama ni kufaulu basi atajisifu mwenyewe, atakuwa haamini kwamba ni Mwenyezi Mungu ndiye msimamizi wa mambo yote ambayo kwamba yanamwelekea, mambo yote ambayo kwamba yanamnyokea, na mambo yote ambayo kwamba anafikiria yeye kuyafanya katika umri wake ama uhai wake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, innal ladhina la yu'minuna biayati llah, hakika ya wale ambao kwamba hawaamini kutokamana na dalili za Mwenyezi Mungu kwamba yupo na anafanya kazi, yupo Allah subhanahu wa ta'ala na anatusimamia. Nataka mimi na wewe ndugu zangu tufahamu ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anayo sifa ya kwamba yeye halali wala hapati lepe la usingizi. La yanam Allah subhanahu wa ta'ala halali wala hapati lepe la usingizi wala Allah achoki, kwa sababu laiti atakuja kupata sifa ya kuchoka, basi ulimwengu utakuwa umekwisha. Laiti ataipata sifa ya kwamba Allah anasinzia, basi ujue sisi tumekwisha. Atalala vipi wakati ndo msimamizi? Angalia pumzi zako, angalia kuona kwako, angalia kusikia kwako. Je, yule ambaye kwamba anasimamia vitu kama hivyo sasa impate kwamba ana usingizi au amelala, niambie wewe katika fikira zako utakuwaje muda huo? Sasa hili linatupasa tuwe na imani na Allah subhanahu wa ta'ala, japo tuipate ladha tu ya kumkumbuka na kumthamini na kumpenda na kurudisha kila kitu miongoni mwa mahaba yetu kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Innal ladhina la yu'minuna biayati llah, ama hakika ya wale ambao kwamba hawaamini kutokamana na dalili za Allah kwamba yupo, la yahdihimullah, Mwenyezi Mungu hawaongozi watu sampuli hiyo. Walahum adhabun alim, na watu hao wanayo adhabu kali, tena si adhabu tu, bali adhabun alim, adhabu iliyokuwa kali. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia tena katika sura hiyo hiyo aya 105 akisema ya kwamba inama yaftari lkadhiba, hakika ya wale ambao kwamba huzua urongo, ladhina la yu'minuna biayati llah, ni wale ambao kwamba hawaamini dalili za Allah subhanahu wa ta'ala, wale wanaozungumza urongo, wale wanaopandikiza mambo, wale ambao kwamba huleta vitu vya kwamba atajipeleka mpaka asiamini, wale ambao kwamba huvitegemea vitu ambavyo kwamba navyo hivyo vitu vinataka msaada kutoka kwa Allah. Ladhina ni wale ambao kwamba la yu'minuna biayati llah, hawaamini uwepo wa Allah. Watu sampuli hiyo ni wale ambao kwamba hawaamini uwepo wa Allah. Ukija ukijipata vitendo vyako vinaelekea kusiko, basi ujue pia nao unayo dhara ya kwamba wewe una wasiwasi wa kutoamini utendekazi wa Allah. Wa ulaika, na watu mfano huo, humul kadhibun, ni watu warongo. Kuweni na tahadhari nao, wale ambao kwamba huzua urongo ni watu ambao kwamba hawamwamini Mwenyezi Mungu, kwamba haya yatatokea, sijui kutakuwaje, sijui. Yani mtu anakwenda kulifomu jambo alafu alitoe na alieleze, alieneze lile jambo, watu wote walione, labda waliridhie lile jambo, watu wote walikubalie, lakini kumbe lile jambo lile amelileta kwa hawa zake. Vile vile Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza ndani ya surati Nahl hiyo hiyo aya 107, Allah akisema dhalika biannahum stahabbu alhayat ad-dunya, watu hao wale wa mwanzo ambao kwamba hawamwamini Mwenyezi Mungu na hawa ambao kwamba huutengeza urongo, huishi kiulaghai. Dhalika, watu mfano huo, dhalika biannahum, watu mfano huo, stahabbu alhayat ad-dunya, ni wale ambao kwamba wanayapenda maisha ya kiulimwengu, ni wale watu ambao kwamba wanapenda kuishi mno, ni wale watu ambao kwamba kufa katika masikio yao au akili zao bado wana mashaka, ila mtu akifa hufa kwa bahati mbaya tu. Katika kufa kwao si matarajio kwamba watakufa, bali katika kufa kwao inakuja bahati mbaya, amemes ye ile kwamba mtu kafa amemes, si kwamba ni jambo ni lazima, bali kwao ni mtu amemes, au pengine utawasikia wenyewe wakiongea, basi yule ana akili wapi? Pale mahali yajua hasa ukiingia pale unakufa, anaingia hivyo hivyo, yaani kuonyesha kwamba usipoingia hapo hutokufa, hakuna njia nyingine ya kwamba wewe utakufa, lakini ukiingia hapo ndo utakufa. Kuna watu wana fikra kama hizo. Dhalika biannahum stahabbu alhayata ad-dunya, watu sampuli hiyo ni wale watu ambao kwamba wanapenda maisha ya ulimwengu. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia hubu dunia, kuupenda mno huu ulimwengu, ruusu kullu khataya, ndo kichwa kikubwa cha maasia. Ukijipata unapenda sana maisha ya kiulimwengu, basi ujue wewe ndio uko na heading kabisa ya maasia. Watu wanajifundisha hayo maasia kutoka kwako, watu wanaangalia kigezo cha maovu cha aina yoyote kutoka kwako. Ni watu ambao kwamba wanayapenda mno maisha haya ya dunia ala al-akhira, kuliko akhira. Wa anna Allaha, na hakika Mwenyezi Mungu la yahdi alqauma alkafirin, hakika Mwenyezi Mungu hawaongozi watu makafiri. Mwenyezi Mungu hawaongozi watu wenye kuruka mipaka.
Mwenyezi Mungu hawaongozi wale watu ambao kwamba huikataa haki siku zote. Vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika surati Kahfi aya 52 akiyazungumza haya yote, na mimi na wewe eti tuweze kuganda sehemu zile, ama watu kama hawa wawe ni wenye kuganda katika sehemu hizo, wakatae kutoka mpaka yawafike umauti. Mtu utamkuta hajaswali, utamkuta mtu hajatoa zaka, hajatoa sadaka, hata kuzungumza maneno mazuri hakufanya, isipokuwa ameishi akiwa fasik, ameishi akiwa mshirikina, ameishi akiwa na vitu vingine anavyovitegemea kando na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anatuambia katika Suratul Kahfi akisema, wa yauma yaqulu nadu shurakai ladhina za'amtum. Allah Subhanahu wa Ta'ala atuambia wa yauma yaqulu, na siku ambayo kwamba wataambiwa, nadu shurakaia, waiteni wale washirika wenu, waiteni wale ambao kwamba mlimkiwafuata, ladhina, wale ambao kwamba zaantum an da'wahum, wale ambao kwamba mulikuwa mmefuata, mumeliwazika na yale yao ambao kwamba walikuwa wakiwaitia na kuwapambia, lakini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, falam yastajibu lahum, kamwe hawatawaitikia, kamwe hawatokubali kujitoa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wale ambao kwamba wanawapotezeni. Waja'alna bainahum mawbiqa, kisha wataweka kati ya wao kwa wao. Hata wakilazimisha kuwa mjadala ni jambo ambalo kwamba litakuwa haliwezekani, watu watatoroka. Siku ambayo kwamba wataona wale watu waovu kuona moto, alafu wadhanie wao kwamba moto ule watasalimika nao, ama wauone ule moto vile ambavyo kwamba unachoma, vile ambavyo kwamba unavuta, wafikirie watasalimika nao. Ya ibadallah, mja wa Allah, wallahi tujiweke kando, kwani sifa ya moto au moto wenyewe ni moto mbaya. Moto ni kitu kibaya, moto unaumiza, moto unachoma. Ndugu zangu katika imani, inatakana tukumbushane mara kwa mara ili tusiwe miongoni mwa wale ambao kwamba watakwenda kuambulia na kuzipata adhaba kama hizo, hasa adhaba za moto. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika surati Anbiya aya 24, Allah anasema wadhkur man qabli, wakumbushe jamaa zao waliopita, wale watu ambao kwamba waliishi, wengi miongoni mwao waliishi na kwamba hawajui njia ya haki, lakini kuanzia leo hii ama kuanzia katika muda wetu tulionao, haki imepambauka, haki imefunguka, kila kitu kipo wazi. Usipotaka kujua ni wewe mwenyewe, ukitaka kufuata haki ni wewe mwenyewe utaifuata haki, ukitaka kufuata batili ni wewe mwenyewe utaifuata batili. Wadhkur man qabl, wadhkur man qabli, ebu wakumbushe wale watu waliokuwepo kabla yenu nyinyi. Bal aktharuhum la ya'lamuna alhaq, bali wengi wao wale hawaijui haki. Fahum muridun, wakawa ni wenye kuridhia, wakawa ni wenye kuridhiwa kutokamana na yale ambayo kwamba wanayafanya, walikuwa hawaijui haki. But mimi na wewe tunalazimisha labda tusijue hiyo haki. Ndugu zangu katika imani, tuweze kusaidiana na kuwekana sawa na kuweza kunyosheana na kuelezana njia ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa anaipenda, ili mimi na wewe tukabahatike na tuingie katika njia mzuri. Ana Abi Muhammad Abdullah bin Amr bin al-As radhiyallahu anhuma qala, imetokamana hadithi na kijana yake Muhammad, imetokamana hadithi na Abi Muhammad babake Muhammad Abdullah bin Amr bin al-As radhiyallahu anhuma, radhiya Allah waangame wote, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema kwamba mtume amesema, la yu'minu ahadukum, hajaamini mmoja wenu, mmoja wenu hajaamini hata yakuna hawau tabaan lima ji'tu bih, mpaka iwe mapenzi yake, mpaka iwe nyendo zake, mpaka iwe hawa zake, anapendelea yale niliyokuja nayo. Huyu ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema hajaamini mmoja wenu mpaka iwe yale mapenzi yake, fikira zake na mawazo yake saa zote yawe yanafuatana na yale aliyoyamrisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ama yale ambayo kwamba alikuja nayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithul Hasan, hadithi mzuri, hadithi ambayo kwamba Ndugu zangu katika iman, inatuonyesha ukweli wa mambo namna yalivyo. Ama vile vile tunaangalia tena katika hadithi nyingine Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyozungumza maneno ambayo kwamba yanatupeleka mimi na wewe moja kwa moja mpaka katika maudhui yetu ambayo kwamba tulikuwa tumesema tutaizungumzia. Hadithi ambayo kwamba inatupea mada yetu inapatikana katika Sunani Nasai, hadithi nambari 3779. Akhbarna Ishaq bin Ibrahim qal, asema ametupa habari Ishaq kijana wa Ibrahim amesema, anba'ana Fadil bin Musa qal, asema alitupatia tanabaisho Fadil bin Musa akasema, hadathani Muhammad bin Amr qal, asema amenihadithia mimi Muhammad bin Amr na akasema, hadathana Abu Salamata, asema alituhadithia babake Salama, an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala, Abi Huraira radhiya Allah imwangame anasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba amesema Mtume rehma na amani zimfikie yeye, lama khalaqa Allahu aljannata wan nara, zama alipoumba Mwenyezi Mungu pepo na moto, arsala Jibril alayhi salamu ila aljanna, alimtuma Jibril moja kwa moja mpaka peponi ili akaiangalie pepo. Faqala, kisha akasema Allah subhanahu wa ta'ala, undhuru ilaiha wa ila ma addadtu li ahliha fiha, nenda ukaiangalie pepo na uangalie yale yote niliyowaahidi ama niliyowaandalia waja wangu. Fanadhara ilaiha, basi Jibrili akaiangalia pepo kimarefu na mapana. Farajaa, kisha akaregea. Alipoulizwa, ehe, tueleze ama nieleze namna ulivyoiona pepo nilivyoipamba na nilivyoitengeza. Faqala, akasema, wa izzatik, na apa kwa uwezo wako ya Allah, la yasma'u biha ahadun illa dakhalaha, hatosikia mmojawapo ikitajwa hiyo pepo namna ilivyo na uzito wake na uzuri wake, isipokuwa huyo atataka kuingia. Lakini cha kushangaza, mimi ninayezungumza na ndugu yangu unasikiliza, siku zote tunakumbushana pepo, wala hiyo pepo hatuna bidii ya kuingia, isipokuwa sisi hukaa tukajisikia tupo ndani ya pepo, lakini pepo yenyewe hatufanyi bidii ya kwenda kuingia. Jibrili anasema hatotajiwa hata mmoja hiyo pepo na alafu akawa hana mawazo, alafu akawa hana hamu ya kutaka kwenda kuingia hiyo pepo. Hatotajiwa mmoja wenu hiyo pepo alafu akawa hafikirii kutaka kuingia hiyo pepo. Faqala, kisha akaambiwa, undhur ilaiha wa ila ma adadtu li ahliha fiha, akaambiwa rudi ukaangalie na ukaangalie namna nilivyoiwekea maandalizi kwa watu wake ndani ya hiyo pepo. Fanadhara ilaiha farajaa, aliangalia kwa uzuri, kisha akasema, wallahi, ewe Allah, kwa uwezo wako na kwa nguvu zako na kwa utukufu wako, hapana atakayesikia pepo sifa zake namna ilivyo na uzuri wake, alafu akakosa kuingia. Faamara biha fahuffat bimakarihi faqala idhhabu ilaiha fandhuru ilaiha wa ila ma adadtu liahliha fiha. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akaiwekea sheria zake, akaipamba na akaiwekea, atofanya hivi ataingia, atofanya hivi ataingia, yule ambaye kwamba atafikia kiwango hiki ataingia, yule ambaye kwamba atajiweka mbali na mambo haya ataingia katika pepo, yule ambaye kwamba atakuwa hivi ataingia. Kisha akatumwa Jibrili akaambiwa, nenda ukaangalie tena. Fanadhara ilaiha, basi akarudi kwenda kuiangalia. Faidha hiya qad khuffat bimakarihi faqala, zama alipoona kutokamana na yale masharti yaliyowekwa katika pepo na mpangilio wa wale ambao kwamba wanayo ahadi ya kuingia katika hiyo pepo, qala Jibrili akasema, wa izzatika, kwa uwezo wako na kwa nguvu zako ya Rabb, laqad khashitu an la yadkhulaha ahadan Ama ahadun, asema naogopa ya kwamba hakuna hata mmoja atakayeingia pale isipokuwa yule ambaye kwamba utamuia radhi ya Allah. Hivi ndiye mimi ninayezungumza na mwenzangu nayesikiliza matendo yetu namna yalivyo, sisi tukairithi na kuingia pepo. Hivi kwa swala zetu hizi hizi tunaswali, unaswali we ni mnafiki, unaswali we mzandiki, unaswali we ni fatani, unaswali we unakula mali ya mayatima, unaswali we ni mzinzi, lakini hii pepo tukaiingia tu kwa njia rahisi. Hivi huoni kuna kazi ngumu zaidi ndani ya yale ambayo kwamba Jibril alayhi salatu wassalam ameyaona pale ndani? Ni kwamba usidanganye, ukidanganya peponi hutakwenda. Usiwe na dhana mbovu, dhana mbovu peponi itakutatiza. Usizini itakutatiza, usiibe itatatiza, usiwe yani, maneno kama haya Jibril alienda kuyaona mpaka anarudi anasema, wallahi sioni kama ataingia yeyote pale ndani. Waqala dhhabu fandhuru ila nnari, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia sasa, kuja nenda ukauangalie moto. Wa ila ma adadtu li ahliha fiha, alafu ukaone namna tulivyoutengeza ule moto, namna ambavyo kwamba watu wake wataingia vile ulivyo moto wenyewe. Fanadhara ilaiha faidha hiya yarkabu ba'dhuha ba'dha farajaa faqala, akaenda kuangalia akauona namna unavyotisha moto, unavuma moto, ni mkali, moto unawaka mpaka umekuwa mweusi. Jibril alivyoona hivi, faraja, aliregea, faqala, kisha akasema, wa izzatika, kwa nguvu zako na apa ya Allah, kwa uwezo wako na apa, la yadkhulaha ahadan, tena najua wazi hatoingia hata mtu mmoja, namna unavyotisha ule moto, ule moto namna nilivyouona ulivyo, hakuna hata mmoja ataingia. Namna ulivyokuwa mkali, hakuna hata mmoja atakayekubali kuingia kule. Fa amara biha fakhuffati bishahawat faqala irji'u, kisha ukaenda kutengezwa ama ukapambiwa yale ambayo kwamba ukiyafanya utakwenda katika ule moto zaidi, ukapambwa kutokamana na matamanio. Faqala, akaambiwa Jibril, irji'u fanzuru ilaiha, hebu rudi ukauangalie tena namna ulivyo. Faidha hiya qad khufat bishahawati farajaa waqala, alivyokwenda akaupata umetengezwa na umewekewa orodha ya kwamba yale matamaniwa yote ya nafsi zetu yako pale ndani. Uzinzi uko pale, kusengenya kuko pale, kufitini kuko pale, kula mali za mayatima kuko pale, kunwa tembo kuko pale, yani kila kitu kichafu kiko pale kimepangwa. Jibril alivyoona vile, waqala, akasema, wa izzatika, na kwa utukufu wako ya Rabbi, laqad khashitu, mimi nimeogopa, naogopa. Akaulizwa mbona? Akasema an la yanjua minha ahadun, kwamba hatofaulu hata mmoja na ule moto, illa dakhalaha, isipokuwa kila mtu ataingia katika ule moto, labda kwa rehema zako. Ndugu zangu katika imani, huu ni moto na hii ni pepo, namna anavyoieleza Jibril kueleza namna yeye ameenda kuona, alafu anakuja kuyaongea yale maneno. Sasa angalia mimi maisha yangu na wewe ndugu yangu, alafu angalia na yule mwenzetu wa kando, alafu tuipigie mfano hii ni pepo ambayo kwamba Jibril ameizungumza, alafu tupigie mfano huu moto ambao kwamba Jibril pia ameuongea. Mimi na wewe tuko wapi? Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia katika Dahar, inna hadainau sabila, hakika sisi tumewaandalia njia mbili, imma shakiran, ima ufanye mema, ushukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ufanye mema, umshukuru Mwenyezi Mungu kwamba unapumua bure, unaona bure, unatembea bure, unasikia bure, ushukuru kwa haya, umsujudie. Wa imma kafura, ama uamue kukufuru, usifuate zote ambazo kwamba ni sheria zake na mikakati yake, uamue kwamba unamkosea Mungu. Chaguo liko lako ndugu yangu Muislamu. Wa an Anas radhiyallahu anhu qala, imetokamana hadithi na Anas radhiya Allah imwangame. Anas anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, asema nilimsikia siku moja Mtume rehma na amani zimfikie Mtume akisema, qala Allahu ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu amesema, ya ibna Adama, ewe mwanadamu, Innaka ma da'autani warajautani ghafartu laka ala ma kana minka wala ubali. Ewe mwanadamu, laiti utaniomba mimi ama utarejea kwangu mimi kutokamana na madhambi yako, nitakusamehe wala sijali mimi. Huyu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa kwa nini tusirudi mapema wakati pepo ndo ile tumeiona Jibril akieleza? Na kwa nini tusirudi mapema kwa Allah na moto ndiyo ule ambao kwamba Jibril ameueleza? Na Allah naye anatuonyesha kwamba njia ya kurudi kwake kwa rahisi. Anatuambia, ya bwana Adam, ewe mwanadamu, innaka ma da'autani, hakika wewe hutojaribu kuniomba, warajautani, alafu ukarudi kwangu, ghafartu laka, nitakusamehe, ala ma kana minka, yale yote madhambi ambayo kwamba uko nayo, wala ubali, wala mimi sitojali kukusamehe mja wangu, kwa lugha ya upendo kabisa. Wa ya bna Adam, ewe mwanadamu, lau balaghtu dhunubaka, laiti utakuja na mijidhambi anana samai ambayo kwamba imejaza mpaka juu ya mbingu, thumma staghfartani, kisha ukanitaka msamaha mimi Mola wako, ghafartu laka, nitakusamehe. Ni Allah subhanahu wa ta'ala anatuita na upendo ya kwamba ewe mwanadamu, lau balaghta dhunubaka, laiti utakuja na mijidhambi anana samai, mijidhambi ambayo kwamba umefanya mpaka ukajaza ikafikia karibu na mbingu huko, thumma staghfartani, kisha ukanitaka mimi msamaha Mola wako, kwani umeikumbuka ile pepo namna ilivyo, ukaukumbuka ule moto namna ulivyo, kisha ukanitaka msamaha, ghafartu laka, Allah anaahidi kwamba atatusamehe. Ya bna Adam, ewe mwanadamu, innaka lau ataitani, laiti wewe utanijilia mimi, biqurabi lardhi khataa, na mijidhambi ambayo kwamba imefurika kabisa na makosa ambayo kwamba yamefurika kabisa, makosa mengi, thumma laqaitani, kisha ukanijia mimi, la tushriku bi shay'an, na kati ya hayo madhambi ambayo kwamba umenikosea ndani yake hujanishirikisha na chochote, la ataituka biqurabiha maghfiratan au maghfiratun, nitakubadilishia hayo madhambi yako iwe ndo msamaha wako. Hiyo mijidhambi ya kando kando ambayo kwamba umeifanya mradi hukujanishirikisha, basi hiyo mijidhambi nitaibadilisha ziwe ni thawabu zako. Rawahu Tirmidhi, ni hadithi iliyopokewa na Tirmidhi hiyo. Waqala, na Tirmidhi akasema hadithul hasan, ni hadithi nzuri kisha sahihi ambayo kwamba ni sahihi. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, tukimalizia hadithi ambayo kwamba imetokamana na Ibn Abbas radhiya Allah imwangame ama iwangame, ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume rehma na amani zimfikie mtume anasema, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, tajawaza li an ummati khataa wa nisyan, Mwenyezi Mungu amenipa mimi, Mwenyezi Mungu amenizawadia mimi kwa umma wangu kwamba atawasamehe makosa yao waliyotenda kwa kusahau, wamastakrahu alaihi, na yale madhambi ambayo kwamba wao wenyewe wanachukia kwa kuyafanya yale wakati wapo kizuizini, madhambi ambayo kwamba mtu anafanya kwa kushurutishwa. Kuna bwana mmoja, tukitoka kidogo, mmoja kati ya vijana wameshikwa na wenzake na askari. Sasa askari baada ya kwamba anatafuta ni katika msako wao, hawajafanya kitu, si waizi kama hawajafanya lolote, ikabidi kijana anaambiwa na askari, utatuambia ile kitu umeweka wapi? Akasema mara ya mwanzo kuzungumza ukweli kabisa, sijui ni kitu gani mnaongelea. Basi alipigwa kile kipigo unachokitambua wewe, aliguswa vizuri sana, alitandikwa kabisa. Baada ya kwamba akajiona ndipo anaumia, akamwambia mtanivunja mikono ama mtaniua bure, tulieni, nitawaambia mimi najua. Akaambiwa ehe, tuambie. Akamwambia wallahi billahi maatallahi, na apa mtaniua bure, mimi sijui lolote, nimekubali tu kutokamana na hii adhaba ili isinifikie. Sasa kwa haya ambayo kwamba Ni kama hayo, umepatwa na adhaba mpaka ukakubali kosa, wakati wa kwamba ilo kosa unajipandikiza tu ili utokamane na hatari. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna Allaha tajawaza li an ummati khataa wa nisyan, hakika Mwenyezi Mungu amenizawadia mie kuwasamehe, ameniahidi mie kwamba atawapa umati wangu msamaha zama wanapofanya makosa kwa kusahau. Alafu la pili, kufanya makosa wakati wanashurutishwa katika vizuizi. Hadithu al-Hasan ni hadithi mzuri, rawahu Ibn Majah, ni hadithi iliyopokewa ni Ibn Majah wal Baihaqi na Baihaqi wa ghairuhuma na wengineo. Mwenyezi Mungu ajalie maneno haya machache yawe yametoka katika kifua cha Muislamu, yameingia katika vifua vya Uislamu. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na hofu ambayo kwamba itatusababisha mimi na wewe moto alivyoueleza Jibril, nasi tuwe tutawekwa mbali kutokamana na moto huo. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.